Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka nisogee mbele kidogo. Jana tulianza kuzungumza kwa habari ya nani unayemsikiliza. Hebu mwambie yako, nani unayemsikiliza? Sema tena ukimaanisha nani unayemsikiliza. Na haya ninayokuambia, niliyotangulia kukuambia hapo, ukiyasikiliza na kuyatenda, wewe unanisikiliza mimi. Oh, haleluya. Vinginevyo kuna mtu mwingine ambaye anafanyaje? Unamsikiliza. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu awabariki sana. Nani unamsikiliza? Na jana nilisema labda niwapitishe tu haraka haraka. Tulisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 17 anaposema, basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo maneno ni ya muhimu sana katika maisha yako, na yanapokuja haya maneno unayoyasikia huwa yanakujengea imani. Na nikasema yule ambaye unamsikiliza huwa ana nafasi kubwa sana ya kukujenga au kukuharibu. Kwa hiyo mtu ambaye umempa nafasi ya kumsikiliza huwa ana nafasi ya kukujenga au kukuharibu. Lakini ni muhimu sana ukawa makini, kwa sababu nafasi unayoitoa ya kumsikiliza mtu inaweza ikakuinua au ikakuangusha. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua mtu ambaye unamsikiliza. Na nikaenda mbali sana nikasema sio tu kukuangusha, inaweza hata ikakuua sauti unayoisikiliza. Na tukaona mifano ya watu mbalimbali ambao walisikiliza taarifa fulani ambazo zikataka kuangusha. Unakumbuka wakati wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya Misri wanaenda katika nchi ya Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali. Wakafika pale katika bahari. Katika bahari wanataka kuvuka, watu wanasema sasa Musa, umetutoa kule Misri ili kuja kutuua hapa. Musa akawaambia, na Musa naye akaanza kulia. Mungu akamwambia hapana, sikuwatoa kuja kuwaua hapa. Akamwambia waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Wakati mwingine sauti huwa zinazungumza nasi vitu ambavyo kimsingi vinaonekana kama vile haviwezekani, lakini ndio vimeshawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akanyosha fimbo yake na wakapita, na walipopita maji yakarudi yakawafunikia wale watu wengine. Hawakuwa na sauti, ndio maana maji yaliwafunikia. Hawakuwa na kitu walichokisikia kutoka kwa Mungu, ndio maana maji yaliwafunikia. Sikiliza, kuna mahali unaweza ukavuka wewe, lakini adui zako hawataweza kuvuka, kwa sababu wewe kinachokuvusha ni sauti uliyoipokea kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nani ambaye unamsikiliza ni muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Mimi maisha yangu unavyoona leo hapa ni matokeo ya baba wa kiroho ambaye niliamua kumchagua. Bwana asifiwe sana. Mwaka 97, in fact mwaka 96, 95, 96 nilikutana na baba mmoja ambaye alianza kujenga misingi katika maisha yangu. Leo nikikuwekea sauti yake hapa akiwa anaongea, alafu nikaweka na ya kwangu hapa nikiwa naongea, unaweza ukashindwa kutofautisha kati ya sauti yake na sauti yangu. Bwana asifiwe sana. Sababu niliamua kujifunza chini ya baba huyo. Niliamua kujifunza na kunywa kila chochote baba huyu alichokibeba. Bwana asifiwe sana. Wakati huo nilimkuta baba yangu anasoma Biblia. Baba yangu mimi wa kiroho anamaliza Biblia mara moja kila baada ya siku 23. Mwanzo mpaka Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akahubiri mahubiri ya masaa hata mawili na akakupa maandiko na asifunue andiko kutoka katika Biblia, lakini akalisema vile lilivyoandikwa kwenye Biblia. Huyo ndio babangu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baba huyu alianza kujenga nidhamu katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Alianza kujenga nidhamu ya kumpenda Mungu. Alianza kunijengea nidhamu ya kupenda ibada. Oh, haleluya. Kwa hiyo nikajikuta ninapenda ibada, ninampenda Mungu. Haleluya. Alianza kunijengea nidhamu ya kuwahi ibadani. Leo nimekwambia mimi huwa sichelewi ibadani. Nikichelewa sana ni nusu saa kabla ya ibada. Siku ya Jumapili kama ya leo huwa naingia ibadani kwa kuchelewa sana saa 1 kamili asubuhi. Ninatoka saa 11 au saa 12 jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku kama ya leo. Bwana asifiwe sana. Mimi ninafanya kazi nyingi sana, nimejiajiri, nina kazi zangu, nina kampuni zangu, nina biashara zangu, lakini angalau nusu saa kabla ya ibada, iwe ya katikati ya wiki au ya Jumapili, lazima niwepo ibadani. Ni nidhamu tu nimejiwekea. Na hizi nidhamu nilijifunza kutoka kwa baba. Kwa hiyo nilianza kuweka target la kutamani na mimi nianze kumwelewa, kuwa na neno kama ambavyo baba yangu yuko. Kwa hiyo nikaanza kusoma neno.
Nikaanza kulielewa neno, nikaanza kujifunza neno, nikaanza kwenda katika kina. Haleluya. Ndio maana unasikia kwa mfano leo tunawaambia wachungaji wa MTBC akisimama hapa lazima atoe neno. Nilijifunza chini ya baba huyu. Sileti bla bla kutoka madhabahuni. Kwa hiyo nilijifunza chini ya baba huyu. Haleluya. Namna ya kudumu. Mke wangu ni mwimbaji, alimfundisha ya kwamba ukisimama kuimba, hatuimbi kwa ajili ya entertainment. Tunaimba kuachilia uzima, tunaimba kuachilia uhai. Na ndio maana unaweza kukuta katikati ya mwimbaji anayeimba, ghafla neno la maarifa linaachiliwa juu ya mtu na watu wanapona. Oh, haleluya. Tunaimba maandiko. We don't sing entertainment. Hatuji hapa kwa ajili ya show, kwa ajili ya kuonekana. Oh, haleluya. Tukija hapa ndio mahali ambapo sisi tunapungua ili yeye Kristo Yesu apate kuinuliwa. Na nimemuona Mungu huyu, watu wote ambao wamekaa chini yake, watu wote ambao wamekaa chini yake wamebadilika na wamekuwa watu wakubwa sana. Leo Tanzania tuna waimbaji wengi wakubwa sana, lakini asilimia kubwa ya waimbaji hawa wanaabudu chini ya baba huyu ambaye ninakwambia habari zake. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisikia mguso ambao watu wanauachilia katika nyimbo zao ni kwa sababu baba huyu anatufundisha, anakuambia nguvu ya Mungu inaposhuka mahali huwa sio wakati wa kushangaa, ni lazima usikilize Bwana anasema nini na anataka kufanya nini kwa watu wake. Ndivyo baba yangu alivyonikuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe nani unamsikiliza? Bwana asifiwe sana. There must be a voice ambayo ina nguvu katika maisha yako. Kwa hiyo lazima iwepo sauti ambayo ina nguvu katika maisha yako. Ukikosa hii sauti, nakwambia unaweza ukafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuliangalia sana jana na nikasema ukitaka kutokwenda mbali msikilize kila mtu. Ila ukitaka kwenda mbali tafuta mtu au watu wachache ambao unajifunza na kuwasikiliza kwake. Na mimi nilipokutana na huyu baba nilijifunza kuandika notes. Nimeziishi notes zake, na wakati mwingine nikikosaga mahubiri ya kuhubiri naenda kwenye notes za baba, nafungua, nachukua somo moja na kuja kufundisha. Oh, haleluya. Mambo mengi sana ambayo nimekuwa nikiyafundisha over the years ni mahubiri ambayo baba yangu huyu amekuwa akiyahubiri. Oh, haleluya. Hayo ndio nimechukua na kupakulia watu. Hayo ndio nimeyachukua na kukaa nayo mbele za Roho Mtakatifu na kumwambia Roho nijaze hapa, Roho niongeze. Sihitaji kupata mtu mwingine wa kumsikiliza, nina baba tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani wewe unayemsikiliza? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona habari ya yule nabii mzee na yule nabii kijana jana. Haleluya. Jinsi ambavyo nabii kijana aliliwa na simba kwa sababu tu Mungu alimwambia hivi, akaenda kumsikiliza nabii mzee ambaye akaleta uharibifu mkubwa sana katika maisha ya kwake. Kwa hiyo swali langu la msingi ambalo nililiachia jana kwako, wewe unamsikiliza nani na unamwamini nani? Ni mtu gani ambaye umeamua kumsikiliza na huyo mtu umeamua kumfuata? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Angalia katika kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 32 mpaka ule wa 34. Mithali sura ya 8 mstari wa 32 mpaka ule wa 34 anasema, basi wanangu nisikilizeni sasa, maana heri hao wazishikao amri zangu. Sikieni mafundisho mpate hekima, wala msiikatae. Ana heri mtu yule anisikilizaye. Nikasema blessed is the man that listens unto God. Ana heri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti ya milango yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua unatakiwa kuwa na mtu unayemsikiliza. Bwana asifiwe sana. Kila kilichopo hapa duniani huanza kwa kusikia sauti. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mungu alipoumba dunia alikuwa anasema sauti, na ile sauti anayoisema vitu vinatokea. Akasema na iwe nuru. Sauti ilianza, nuru ikatokea. Akasema na yawe maji yajitenge kati ya maji ya juu na maji ya chini, maji yakajitenga. Akasema na iwe ardhi, ardhi ikajitenga. Alafu akasema na tumfanye mtu. Hata mtu alitokea. Mtu ni matokeo ya sauti ambayo Mungu alisema na tumfanye Mungu mtu. Mwanzo 1:26. Mungu baada ya kuwa amesema, ndio katika kitabu sura ya pili akaenda akamfinyanga mtu kutoka katika mavumbi ya ardhi, lakini alianza kwa kusema. Wewe unamsikiliza nani? Sauti gani umeamua kuipa nguvu katika maisha yako?
Ni nini hasa umeamua kukiachilia katika maisha yako ili kilete athari katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Ulipoambiwa ni mgonjwa, je, uliamua kuisikiliza sauti ya daktari au uliamua kuisikiliza sauti ya uzima ambayo inatokana na Mungu? Wewe umeamua kumsikiliza nani? Ulipoambiwa wewe maskini, uliamua kusikiliza sauti ya nani? Ya yule mtu aliyekwambia wewe ni maskini, au umeisikiliza sauti ya Mungu anayesema nilikuja mimi nikachukua umaskini wao ili wao wawe matajiri? Wewe umeamua kusikiliza sauti gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti unayoipa nafasi katika maisha yako inaruhusu kiwango cha vile utakavyokuwa. Nilisema listening make us become. Kusikia kunatufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata ukimwona mtu anampendeza Mungu, kumpendeza Mungu ni matokeo ya unachokisikia. Bwana asifiwe sana. Kusikia ni tendo la baraka. Tendo la baraka ambalo linaweza likaleta matokeo makubwa sana katika maisha yako. Zaburi ya 29, Zaburi ya 29 mstari wa 3 mpaka ule wa 9. Zaburi ya 29 mstari wa 3 mpaka ule wa 9 anasema hivi: sauti ya Bwana i juu ya maji, Mungu wa utukufu alipiga radi. Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama, sauti ya Bwana yavunja mierezi. Naam, Bwana aivunjavunja mierezi ya Lebanoni, airusharusha kama ndama wa ng'ombe, Lebanoni na Sirioni kama mwananyati. Sauti ya Bwana yapasua miali ya moto, sauti ya Bwana yatetemesha jangwa. Bwana analitetemesha jangwa la Kadeshi. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala na kuifichua misitu, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Yaani sauti ya Bwana ndio inatufanya kuinua moyo wa ibada ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wakati huu tulionao ni wakati wa muhimu sana, ili kusurvive, ili kuishi katika maisha ambayo tunayapitia sasa, ni muhimu sana kuisikiliza sauti hii ya Mungu. Na cha msingi kuelewa ni hiki: hakuna chochote kinachoshindikana ndani ya sauti ya Mungu. Maana Biblia katika maandiko niliyosoma ya Zaburi anasema sauti ya Bwana inapasua mierezi, inapasua miamba, inatengeneza njia, inafanya mahali panapoweza kukalika na watu. Sauti ya Bwana. Wewe unasikiliza sauti ya nani? Tunaishi kwa sababu ya sauti ya Mungu. Hebu mwambie yako, unaishi kwa sababu ya sauti ya Mungu. Unaishi kwa sababu Mungu ametaka upate kuishi. Anasema kwa kuwa yeye amesema, hata sisi twathubutu kusema. Yaani mimi ninasema, mimi ninaishi, mimi ninakwenda kwa sababu sauti ya Bwana imesema nami. Niliwaambia hapa siku ya kwanza mwaka 93 Mungu alisema, tazama leo hii nimekuweka juu ya mataifa ili kubomoa, ili kuvunja, ili kuharibu, ili kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hiyo ndio the voice ambayo natembea nayo. Pastor, kuna mahali hapawezekani kwako? Hakuna, kwa sababu sauti iliniambia anaweza akabomoa. Katika kitabu kile cha Ezekieli 37 Mungu akaniuliza akasema, je, mwanadamu mifupa hii inaweza kuishi? Alafu akasema itabirie. Kwa hiyo tangia wakati huo nimekuwa nikiitabiria. Nikikutana na mtu ambaye ameshindikana katika dhambi namtabiria. Nikikutana na mtu ambaye ameshindikana kitabia namtabiria. Nikikuta biashara ambayo imeshindwa naitabiria. Nikikuta ndoa inayong'ang'ana naitabiria. Nikikuta mtu ameshindwa katika masomo namtabiria. Mtu ambaye aliona haiwezekani namtabiria. Maana Biblia isema tabiri, alafu nilipoanza kutabiri mifupa inaanza kusogeleana, misuli inakuja juu yake, nyama zinakuja juu yake, na pumzi ya Mungu huwa inakuja katika ule utabiri unaofanya. Kwa hiyo usiridhike na kushindwa kwa biashara yako, usiridhike na kushindwa kwa ndoa yako, usiridhike na kushindwa kwa watoto wako. Anza kutabiri kile unachokisikia kutoka kwako, hicho kiseme nacho kitakuwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Tunaishi kwa sababu ya sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. The voice of the Lord provides solution. Sauti ya Mungu huwa inatoa jawabu.
Inawezekana ni mgonjwa saa hii. What only you need is the voice of God. Unachokihitaji saa hii katikati ya ugonjwa wako ni neno, ni sauti ya Mungu tu. Unachokihitaji katika ugonjwa wako, unahitaji tu kumsikia Mungu. Na mchungaji, unaposema sauti ya Mungu unasema nini? Inawezekana usisikie an audible voice. Inawezekana usisikie sauti ya mwangu ya maneno kama tunavyozungumza leo. Lakini Mungu alishatusaidia, ametupa neno lake ambalo ndiyo sauti yake. Kwa hiyo kila wakati ninaposoma neno la Mungu, niko ndani ya sauti ya Bwana. Nikipita katika shida yangu, ninaenda katika neno la Bwana. Neno la Bwana linasema nini katika maisha yangu? Bwana asifiwe. Tunaishi kwa sababu ya sauti ya Mungu. And the voice of the Lord provides solution. Sauti ya Mungu ina nguvu. Daudi katika maisha yake hakuwahi kufanya chochote bila kuisikia sauti ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Kila aliposikia ndipo alienda. Nilikuwa ninasoma safari ya wana wa Israel wakitoka katika nchi ya Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Musa hakufanya chochote bila kusikia sauti. Akiambiwa kaa, atakaa. Hata kama maadui wanakuja, anakaa. Sikiliza, usifanye papara za kuanza kuinuka eti kwa sababu adui amesogea. Bwana asifiwe sana. Umeambiwa kaa. Oh, haleluya. Yeye aliyekwambia kaa anajua kwa nini amekwambia kaa. Oh, haleluya. Vile vinavyokutisha leo vinaendelea kuja na kusogea, lakini havina nguvu ya kukumaliza. Aliyekwambia kaa, subiri mpaka akwambie simama. Akikwambia simama, usianze kutembea kabla hajakwambia tembea. Oh, haleluya. Kwa hiyo Mungu alichohakikisha anampatia Musa, alihakikisha amempatia wingu. Wingu lilisimama mbele yao. Wingu liliposhuka chini walikaa. Wingu lilipoinuka waliinuka. Wingu lilipoanza kwenda walikwenda. Wewe una nini? Una wingu lipi? Una sauti ipi ambayo inasema katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Yohana sura ya pili, Yohana Mtakatifu sura ya pili ule mstari wa 5 mpaka ule wa 7, tunaona maneno haya akisema. Na wakati ninajiandaa na ujumbe huu, ili neno lilikuja kwa nguvu sana katika maisha yangu. Angalia anachokisema katika Yohana sura ya pili mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Mama yake Yesu, sasa huu ni wakati ule Yesu ameenda katika ile harusi ya Kana, alafu divai ikaisha. Sasa wengine huwa wanachanganya hapa, anasema Yesu alitengeneza pombe. Swala halikuwa Yesu ametengeneza divai au hajatengeneza divai. Swala lilikuwa ni nini Yesu, nini matokeo ya sauti ambayo Yesu anaisema. Angalia katika sura ya pili mstari wa 5 mpaka 7. Mama yake Yesu akawaambia watumishi wake, lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa hiyo msingi uko hapo, lolote fanyeni. Bwana asifiwe sana. Na hii ni sauti ya msingi sana. Basi huko kulikuwa kuna mabarasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kama desturi ya Wayahudi kutawazia. Yaani alikuwa mapipa ambayo huwa wanachotea maji, wanaweka maji ya kutawazia. Wayahudi walikuwa na kawaida, kabla hujaingia ibadani kama hapa, lazima utawaze. Sasa kutawaza sio ile kutawaza ambayo sisi tunaijua ya kwenda chooni na kuanza kujitawaza. Wao kutawaza ilikuwa inamaanisha, kwa sababu walikuwa wanakaa katika jangwa, walikuwa kuna vumbi sana. Kwa hiyo vumbi lilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ulikuwa huwezi ukaingia uweponi mwa Mungu ukiwa mchafu. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara ya usafi. Kwa hiyo huwezi ukaingia mbele za Bwana ukiwa mchafu. Kwa hiyo kabla hujaingia lazima ujisafishe. Kwa hiyo walikuwa wananawa kutoka miguuni chini kabisa, wananawa mpaka mapaja. Yaani kwa maneno mengine ni kama walikuwa wanaoga. Alafu kwenye mikono anaanzia hapa, atanawa mpaka huku. Ananawa mpaka huku. Kwa hiyo alafu atanawa usoni ili eneo lote. Kwa hiyo ukiangalia ni kama mtu alikuwa anaoga. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kama mabeseni waliokuwa wanatumia kuogea. Sio masafi sana kwa sababu yanaondoa uchafu. Sasa Yesu, mama yake Yesu anawaambia hivi, lolote atakalowaambia fanye. Alafu anasema yalikuwepo mabarasi 6, ni mapipa makubwa 6. Watu walikuwa wanahifadhia maji ya kutawazia. Sasa yeah. Walipokuwa wamekaa pale, Biblia inatuambia huko kulikuwa kuna ambaye ilikuwa na kila mmoja alapata kama hilo lilikuwa na ujazo kiasi. Yesu akawaambia yajazeni haya mabalasi, nao wakayajaza maji. Kwa hiyo walienda wakateka maji, wanakuja kujaza. Wanateka maji, wanakuja kujaza.
Wanateka maji, yaani alikuwa makubwa, kwa sababu unaweza kujua ni mavyombo ambayo matenki makubwa kama masim tenki ambayo tunayaona leo, labda tuseme ya lita 3000 kwa mfano au lita 5000. Kwa hiyo yawe sita hayo, unalijaza la kwanza, mnaenda la pili mnalijaza. Alafu baada ya kuwa mmaliza kujaza, akawaambia tekeni yale maji, wapeni watu wanywe. Kiakili unajiona nimechota, dakika chache zilizopita nilikuwa najaza maji, alafu haya maji unaniambia nichote tuwape watu. Walipoanza kufungua hivi, wakaona maji yamebadilika, yamekuwa nini? Divai. Kuwapelekea watu wakionja, walikuwa wanaiona ni tamu kuliko divai nyingine yoyote iliyokuwepo. Sikiliza, kibinadamu haingii, lakini ndio ilikuwa sauti ya kimungu. Pasta wako anaweza akakwambia jambo ambalo kiakili halieleweki, lakini ndiyo sauti ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akakwambia neno fulani ambalo hilo neno tu wewe lifanye, hilo neno tu wewe liishi. Lifanye liishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lifanye liishi. Na unapolifanya na unapoliishi, Mungu huwa anafanya. Nina mtoto wangu mmoja, yeye alikuwa anafanya biashara. Akapata biashara kwenye mtaa ambao ulikuwa kwanza kifichoni. Alafu mtaa ule ulikuwa na ushahidi ya kwamba hakunaga mtu anafanikiwa katika mtaa huo. Yaani ukianza biashara huwa unafilisika tu katika huo mtaa. Akaja akaniambia, baba, nimepata eneo la biashara, nataka kuanza biashara. Nikamwambia ngoja nikalione. Nikaenda kuliona. Na sikwenda kuliona kwanza. Nikamuuliza, unataka kufanya biashara? Akaniambia ndio, nataka kufanya biashara. Nikamwambia, Mungu amekusemesha neno gani kwa habari ya hiyo biashara unayotaka kuifanya? Na kwa sababu alikuwa ameshaniambia ule mtaa, akaniambia sina neno lolote la kufanya biashara. Nikamwambia basi siji kuomba kwanza, ingia magotini wewe na mke wako, ombeni mpaka mpate neno. Kwa hiyo wakaingia magotini kwa wiki kama mbili, wakaomba. Na walipokuwa wanaomba neno, baada kama ya wiki moja wiki mbili hivi wakapata neno. Wakaja wakaniambia, baba, tumepata neno. Nikamwambia sasa nakuja kwenye hiyo biashara. Nikamwambia Mungu amewaambia neno gani? Wakaniambia ule mstari walioambiwa na Mungu. Na mimi nikaenda kwenye ile biashara. Nikasema Mungu, kama ulivyosema na watoto hawa kwa neno hili, nikalitamka lile neno, ninawapatia hii biashara, ninawafanikisha mahali hapa, ninawainua mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Amina. Maneno hayawi mengi kwenye maombi ya jinsi hiyo, maana mtu kaisha sikia. Wale watoto wangu wakaanza kufanya biashara pale mahali ambapo alikuwa hapajafanikiwa, hawajakaa tu vizuri, ile barabara iliyokuwa inapita mbele yao ikawekwa lami, ule mtaa ukaanza kubadilika, ukawa mtaa wa kibiashara. Na akakwambia kutoka pale Mungu amewainua na amewapa biashara kubwa zaidi ya ile ambayo walianza nayo. Mahali pale watu walidhani ya kwamba hakuna mtu anaweza akafanikiwa. Unachohitaji ni sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana inaweza ikakwambia kujaza mabarasi, ikakwambia kufanya vitu ambavyo vinaonekana kibinadamu ni kama vile haviwezekani. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe tii. Hebu asema tena, wewe tii. Ni muhimu sana kujua kuwa lolote alifanyalo Mungu analifanya kupitia neno lake, na huwa hilo analifanya kupitia neno lake. Neno atakalokupatia lina uwezo wa kugeuza mazingira unayopitia sasa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Zaburi ya 107 mstari wa 20 anasema maneno haya. Mungu huwa hafanyi kitu chochote bila kutuma kwanza neno. Ukipiga magoti leo ukasema Mungu naomba msaada, Mungu anachofanyaga anaituma sauti yake. Sauti yake ni nini? Neno lake. Zaburi 107 mstari wa 20 anasema maneno haya. Analituma neno lake. Hebu mwambie jirani yako, Mungu analituma neno lake. Na hilo neno huwaponya na kuwatoa katika maangamivu yote. Kwa hiyo uhitaji wa kufanikiwa unaohitaji katika maisha yako ni matokeo ya neno ulilolisikia kutoka kwa Bwana. Unahitaji neno. Kwenye shule unahitaji neno. Kwenye kazi unahitaji neno. Kwenye biashara unahitaji. Hakuna wakati wowote nimeanza jambo lolote bila kwanza kumsikia Mungu akifanya kitu au akisema kitu katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 27 huwa anasema hivi. Yohana Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 27 anasema, kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, naam, na wao Wananifuata. Wewe unaisikia sauti ya nani? Huwezi ukafanikiwa beyond the voice that you hear. Huwezi ukafanikiwa zaidi ya sauti ambayo unaisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Imani yako itajengeka kwa wingi wa neno, kwa wingi wa sauti ambayo unaisikia. Na Mungu huwa anazungumza kwa namna mbili. Kama unaandika, andika hiyo. Mungu huwa anazungumza kwa namna mbili. Kwa namna mbili. Namna ya kwanza ambayo Mungu anazungumza, Mungu huwa anazungumza sasa, yani hiyo sauti ya Mungu, labda niseme hivi, nisiseme kuzungumza, niseme hivi, sauti ya Mungu huwa katika maisha ya mtu huwa inakuja kwa namna mbili. Namna ya kwanza huwa inakuja kama nilivyosema kupitia neno lake. Kwa hiyo kila wakati ninaposoma neno la Bwana ninaisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo acha kusoma neno kwa mazoea, maana kuna watu wengine hawasomi hata neno. Wanasoma tu kwa mazoea kwa sababu wameambiwa, every time when you enter into the word, know that you are entering a place to hear from the Lord. Kila wakati unapoingia katika neno, tambua umeingia katika neno ili kuisikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu sauti yake utaisikia katika neno lake. Kwa hiyo kila wakati utamsikia Mungu akisema, utamsikia Mungu akisema, utamsikia Mungu akisema. Na neno la Mungu liko katika viwango viwili au two dimensions. Aina ya kwanza ni neno ambalo limeandikwa, lakini huwa kuna neno ambalo linavuviwa. Kwa hiyo nikiwa nasoma neno la Mungu, ghafla kuna picha naanza kuiona katika ile neno ambayo sikuwahi kuiona katika ile neno. Lile lililoandikwa linaitwa katika lugha ya Kigiriki logos. Lile ambalo si halijaandikwa pale lakini linavuviwa ndani yangu linaitwa neno la saa au the rhema word. Neno lililouishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ambayo utaisikia sauti ya Mungu. Aina ya pili ambayo au namna ya pili ambayo utaisikia sauti ya Mungu, unaisikia sauti ya Mungu kutoka katika vinywa vya watumishi wake. Kutoka katika vinywa vya watumishi wake. Kwa hiyo kama unavyonisikiliza leo, hii unayoisikia ni sauti ya Mungu. Na ndio maana ni muhimu kulifuata neno, lakini ni muhimu sana kuchagua watumishi, wachungaji ambao unawafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana. Nani unamsikiliza? Nani unamfuata? Neno gani unalisikiliza? Neno gani unalifuata? Ni muhimu sana kulijua hili katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngoja nizungumze kidogo hapa aina ya watu ambao sasa unapaswa kuwasikiliza. Kwa sababu tumejua ya kwanza, nasikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo usiwahi kuondoka katika neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio kipimo cha mwisho cha kila kitu. Lakini kuna watu ambao pia wanastahili sauti yao uisikilize. Na nilisema hivi, sio kila mtu unaweza ukamsikiliza. Sasa nitoe sifa kama tano za mtu ambaye unapaswa kumsikiliza. Sifa kama tano za mtu ambaye unamsikiliza. Sifa ya kwanza ya mtu unayempaswa kumsikiliza au sauti ya mtu unayopaswa kumsikiliza ni yule mtu ambaye ni kielelezo cha Kristo katika maisha yako. Mtu anayemfunua Kristo katika maisha yako. Kwa hiyo Pastor Dennis unaweza ukamfuata kama anamfunua Kristo katika maisha yako. Pastor Geoffrey unaweza ukamfuata kama anamfunua Mungu katika maisha yako. Na ndio maana ukienda kwenye ibada yoyote utajuaje ya kwamba huyu ni mtu wa kumfuata? Kama mtu kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada hamfunui Kristo katika maisha yako, huyo sio mtu wa kumfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima awe ni mtu ambaye ananisaidia kuifunua picha ya Kristo katika maisha yangu. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya kwanza. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hamfunui Kristo, yani akiwa anahubiri, akiwa anazungumza, simsikii Kristo, Akitaja ndani yake. Kwa mfano, unaweza ukaenda kwenye ibada ukasikia wanafanya maombi na maombezi, lakini hausikii wakitaja mahali popote jina la Yesu. Usikii mahali wakifanya chochote ambacho kinawaleta watu kwa Yesu Kristo. Huwasikii kwa namna yote ile wakiwahamasisha na kuwainua mioyo ya watu wampende na kumfuata huyu Kristo. Pale sio mahali sahihi. Hiyo sio sauti sahihi. Inaweza ikafanya miujiza, inaweza ikatenda vitu vikubwa, lakini as long as it does not reveal, maadamu haiufunui Kristo katika maisha yetu, hiyo sio sauti ya kumsikiliza. Mtumishi yoyote asiyemfunua Kristo katika maisha yetu, huyo sio mtumishi sahihi wa kumfuata. Kwa hiyo nitamjuaje ya kwamba huyu mtu anapaswa kumfuata? Atakuwa kila wakati akifunua kinywa chake anamfunua Kristo. Ananisaidia kunifunulia Kristo katika picha ambayo sikuwahi kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka Mary na Martha wakati Yesu amewatembelea pale nyumbani kwao. Umeelewa? Mmoja akachagua kupika jikoni, mwingine akachagua kukaa kwa Yesu tu ili aendelee kumfunua Mungu katika maisha yao. Na tunapozungumza habari za Yesu Kristo, Yesu Kristo ni Mungu. Mtu asije akakutoa mahali hapo, maana naona kuna watu wengine akili zao zimeanza kufyatuka siku hizi, wanazungumza Yesu sio Mungu. Yesu ni Mungu, na tuna ushahidi wa kimaandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anamfunua Mungu, anamfunua huyu Yesu. Kwa hiyo lazima kila wakati huyo mtu akusaidie kuiona picha mpya ya Yesu Kristo maishani mwako. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya kwanza. Kwa hiyo nataka kumfuata Pastor Dickson, je, anamfunua Mungu katika maisha yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona simfunui Mungu katika maisha yako, then huyo sio mtu ambaye anatakiwa kuisikiliza sauti yake. Sifa ya pili ya mtu ambaye anatakiwa kumfuata, Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na mstari wa kwanza. Sifa ya pili ya mtu ambaye anatakiwa kumfuata Mungu ni Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza. Paulo anaandika maneno haya, anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo sifa ya pili, tunamfuata mtu au namsikiliza mtu ambaye yeye anamfuata Kristo. Kwa maneno mengine, Kristo ndio kielelezo, alafu wa pili ni yeye ndio kielelezo. Mtumishi wa Mungu yeyote asiyekuwa kielelezo cha Kristo katika maisha yangu, huyo siwezi kumfuata. Kwa hiyo anasema tunamsikiliza mtu ambaye yeye anamfuata Kristo. Bwana asifiwe sana. Leo unaweza ukamsikiliza mkuu wa mkoa kwa sababu unajua ameteuliwa na rais. Kwa hiyo unapomsikiliza mkuu wa mkoa, kimsingi unaisikiliza sauti ya rais. Mnanielewa? Leo unamsikiliza Pastor Dennis, kimsingi unapomsikiliza Pastor Dennis unamsikiliza Pastor Dickson. Huyo ambaye ni kielelezo kwako ni nani? Kama huyo ambaye unamfuata yeye hana kielelezo cha kumfuata Kristo, huyo sio mtu ambaye tunamsikiliza. Na kusikiliza pindi ninapojua ya kwamba wewe unamfuata Kristo. Nikigundua umfuati Kristo, sikusikilizi. Na ndio maana wachungaji mnaonisikiliza, na hasa wachungaji wa MTBC mnaonisikiliza leo, ninyi lazima mwe picha ya kielelezo kwa watu mnaowaongoza. Bwana asifiwe sana. Watoto huwa wanaona sana kile tunachofanya kuliko kile tunachowaambia wafanye. Mtoto unaweza kumwambia omba, asiombe, ila akikuona wewe umepiga magoti na unaomba, yeye ataomba. Mtoto unaweza kumwambia hii ni dhambi, kwa mfano pombe ni dhambi, ila akikuona wewe unainywa, yeye atainywa. Mtoto unaweza kumwambia sigara ni mbaya, ila akikuona wewe unaivuta, yeye ataivuta. Vivyo hivyo wachungaji, chochote unachokitaka kwa washirika kukiona, lazima ukianze kukifanya wewe. Huwezi ukawaambia watu funga wakati wewe ufungi. Huwezi ukawaambia watu omba wakati wewe uombi. Huwezi ukawaambia watu wai ibadani wewe uwai ibadani. Huwezi ukawaambia watu toa wewe huwezi kutoa. Kwa hiyo lazima uwe kielelezo. Tunamfuata Kristo, Tunamfuata mtu ambaye yeye anamfuata Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sifa ya pili ambayo mtu namsikiliza na ninachagua kumfuata ni mtu ambaye yeye mwenyewe anamfuata Kristo. Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ya tatu ya mtu ambaye unapaswa kumsikiliza. Sifa ya tatu ya mtu ambaye unapaswa kumsikiliza. Kitabu cha Yeremia sura ya 3 na mstari wa 15. Yeremia 3:15. Uko pale anasemaje? Twende pale. Yeremia sura ni ile ya 3 na mstari ule wa 15. Haleluya. Yeremia 3:15 anasema maneno haya, nami nitawapa ninyi wachungaji wanaonipendeza moyo wangu. Mtu gani ambaye ninamfuata, ninamsikiliza? Ni mtu anayempendeza Mungu moyo wake. Na utamjuaje mtu anayempendeza Mungu moyo wake? Yale mambo matano niliyoanza kuyasema pale. Bwana asifiwe. Anampenda Mungu kwa moyo wake. Anampenda Mungu kwa roho yake. Anampenda Mungu kwa nguvu zake. Anampenda Mungu kwa akili zake. Anampenda Mungu kwa mali zake. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye moyo wake wampendeza Mungu, huyo ndiye mtu ambaye namsikiliza. Na utamjua tu. Mchungaji wa bla bla utamjua tu. Na mchungaji aliyejaa kweli na Mungu ndani yake utamjua tu. Bwana asifiwe sana. Mchungaji wa mtu ambaye ni mtumishi na mtumishe utawajua tu. Bwana asifiwe. Kuna tofauti kati ya mtumishi na mtumishe. Na leo tuna watumishe na watumishi wachache. Watumishe ni wengi sana. Yaani watu wa mishemishe. Wako kanisani kwa mishemishe. Bwana asifiwe. Pastor Dennis, wewe ni mtumishi au mtumishi? Pastor Geoffrey na Pastor na Catherine, nyie ni watumishi au ni watumishi? Wewe pastor unayenisikiliza leo, wewe ni mtumishi au ni mtumishi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tuna watumishi wengi, watumishi wamejaa kweli, watumishi wako kila mahali. Yaani unamkuta tu mtu amevaa suti nzuri, koti nzuri, kashika na microphone, lakini ni mtumishi. Kwa hiyo unamfuata mtu ambaye moyo wake unampenda Mungu. Unakumbuka habari ya Daudi? Biblia akasema nimempata mtu anayeupendeza moyo wangu. Yaani this man is after God's work. Huyu mtu yuko nyuma kuhakikisha kazi ya Bwana inasonga mbele. Oh, hallelujah. Na kazi ya Bwana ni ipi? Kazi ya Injili, kazi ya kuwaleta watu kwa Kristo, kazi ya kugrow people, kazi ya kuwakuza watu, kazi ya kuwainua watu, kazi ya kuwalisha watu. Huyo mtu wa jinsi hiyo ndiye mtu ambaye anastahili kusikilizwa, huyo ndiye mtu anastahili kufuatwa. Bwana asifiwe sana. Sifa ya ngapi hiyo jamani? Ya ngapi? Ya ngapi hiyo? Mtu anayefanyaje? Anayeupendeza moyo wa Mungu. Kwa hiyo mtu ninayemsikiliza ni lazima awe anampendeza moyo wa Mungu. Lakini sifa ya nne ni watu, anasema hivi, nami nita hapo hapo sura ya 3, Yeremia 3, hapa kuna sifa nyingi, ziko sifa tatu kwenye mstari mmoja. Ziko sifa tatu. Anasema nami nitawapa ninyi wachungaji wanaopendeza kwanza moyo wangu, lakini ya pili watakaowalisha maarifa. Mtu gani ambaye ninamsikiliza? Ni mtu ambaye ananilisha maarifa. Mtu ambaye ana maarifa zaidi yangu. Na ndio maana nawaambiaga wachungaji, wachungaji, uwezo wenu na maarifa yenu lazima yawe zaidi ya watu mnaowaongoza. Hamwezi mkawafikisha watu ambapo ninyi hamjawahi kufika. Mama mchungaji Catherine, uwezo wako hapa kanisani inatakiwa uwe zaidi ya washirika unaowaongoza. Sio tunakuta kesho na kesho kutwa wewe umeshikana mashati na washirika zako, mnapigana, mnagombania. Yaani yale ambayo unang'ang'ana nayo wewe na washirika wako ndio wanang'ang'ana hayo. Maana Biblia inasema, imesema wazi, mwanafunzi ameruhusiwa kuwa sawa na mkufunzi wake.
Kwa hiyo mshirika, unakaa na mchungaji huyo unayekaa naye mpaka lini? Unakaa naye mpaka wakati maarifa yako na ufahamu wako uko sawa naye, na unaanza kuona unamzidi. Ukianza kuona unamzidi, ili usiwe mwasi, ili usipokee laana, ondoka mahali pale, nenda katika mwalimu mwingine mwenye maarifa zaidi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kanuni ya kibiblia kabisa. Kindergarten huwezi ukaendelea kukaa kindergarten miaka yote, unahamia primary school. Primary school huwezi ukaamua kukaa miaka yote, unahamia sekondari. Form 1 mpaka form 4. Form 4 ukae mpaka miaka yote, unahamia form 5 na form 6. Form 6 ukae miaka yote, unahamia chuo. Chuo ukimaliza ukae chuoni miaka yote, unaenda kwenye kazi. Kwenye kazi ukae kwenye cheo kimoja miaka yote, unaongezeka siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mchungaji wako lazima awe na maarifa. Kwa hiyo nakaa na kuisikiliza sauti ya mtu ambaye ana maarifa. Na wachungaji wengi siku hizi wameondoa ufunguo wa maarifa. Shetani akitaka kuwatesa watu huwa anaondoaga maarifa fulani. Angalia katika makanisa ya leo, watu wengi sana maarifa yameondolewa. Vitu vingine vya kishirikina kabisa vinafanyika ndani ya makanisa na watu wako kama mazezeta, wanafuata tu. Kwa nini? Maarifa yameondolewa mahali pale. Watu wengi sana tunapozungumza habari ya kuongezeka maarifa, Biblia inasema nyakati za mwisho pataongezeka maarifa mengi sana. Watu wanadhani ni kuongezeka kwa haya maarifa sijui ya viwanda, sijui maroketi, sijui magari. Hiyo ni level ya chini sana ya kuongezeka kwa maarifa. Level ya juu kabisa ya kuongezeka kwa maarifa, tunazungumzika kuongezeka kwa maarifa katika ufahamu wa kimungu. Kama ninakaa kanisani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kiwango changu cha maarifa ni kile kile, na hata wakati mwingine kinaanza kushuka. Hilo sio kanisa ambalo natakiwa kukaa. Najua leo unapigana vita au unagombana na wachungaji, na wachungaji wengine wanasema amekuja kutuharibia. Mimi sija kuharibia, nakuja kuwapa kondoo maarifa. Oh, haleluya! Bwana asifiwe. Na what I'm doing right now, ninachokifanya sasa hivi, it is a risky business. Yaani nafanya biashara ya hatari kwa sababu na mimi nimewapa watu kipimo cha wao kunipima mimi. Je, nina maarifa ya kuwaongoza? Nina maarifa ya kuwachunga? Yaani ninawaambia hata mimi mkiona sina maarifa ya kuendelea kuwachunga, tafuteni baba anayeweza kuwachunga. Hatuwachungi watu kwa matisho. Hatuwachungi watu kama kwa manipulation. Yaani kama kwa maigizo na mazingaombwe. Unawachunga watu na kuwalisha watu, na sauti yako inakuwa na nguvu katika maisha yao kwa sababu unaleta maarifa. Kwa hiyo hii ni sifa ya ngapi hiyo jamani? Ya nne. Unakaa na kuisikiliza sauti ya mtu ambaye huyo mtu ana maarifa. Sifa ya tano ambayo unaisikiliza iko hapo hapo, anasema nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowarisha kwa maarifa, lakini watawalisha kwa ufahamu. Ufahamu na maarifa ni vitu viwili tofauti. Maarifa ni zile taarifa sahihi kuhusiana na kitu. Ufahamu ni matumizi sahihi ya taarifa zile katika maisha ya mtu. Kwa hiyo anakupa matumizi sahihi ya taarifa alizonazo au maarifa alionayo. Kwa mfano, maarifa ni kwamba kifaa hiki kinaweza kikapiga picha, hiyo kamera ndio maarifa. Yaani hiki ni kifaa cha kupigia picha na kinaweza kikatoa picha saizi hii na saizi hii na saizi hii, kikakufanyia hivi, video ikawa nzuri, kinaweza kafanya na video, kafanya na nini, na ukaonekana mzuri, ukafanya nini na vitu vya jinsi hiyo. Lakini hayo ni maarifa. Ufahamu ni pale ambapo sasa umekabidhiwa kamera, alafu umefundishwa namna ya kuitumia hiyo kamera. Kwa mfano, ndio hapa tu mfano mzuri. Nimezungumza mambo technical sana, unaweza usinielewe. Nizungumze mambo rahisi ya kiroho. Mchungaji Dennis, mchungaji Dickson anaweza kaja hapa akamwambia ni muhimu kwa mlokole kuomba. Akakupa maana ya maombi, akakupa aina za maombi, akakupa faida za maombi, akakupatia hasara za maombi na kila kitu. Hayo ni nini? Maarifa. Na ni muhimu sana. Lakini ufahamu ni pale anaposhika microphone, alafu kile alichokuwa anakifundisha anakuonyesha Jinsi kinavyofanyika. Oh, haleluya. Hapo sasa huo ndio nini? Ufahamu. Na wachungaji wengi ni wazuri kwenye maarifa, lakini sio wazuri kwenye ufahamu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mpiga keyboard utaambiwa hii ni key F, unashika batani hii na batani hii na batani hii. Hii ni key D, unashika hii na hii na hii. Hayo ni maarifa. Ufahamu. Kamata sasa keyboard ndio hapo. Zibonyeze sasa hizo F na D sijui na nini, alafu zitoe sauti nzuri ambayo ni harmony and melody. Hapo sasa tunasema huyu mtu ana nini? Ana ufahamu. Dereva maarifa ni pale unaambiwa huu ni usukani, hii ni clutch, hii ni breki, hii ni gia. Ukivuta hapa umeingiza gia namba 2, ukivuta sijui hapa umeweka gia namba 3, ukifanya hivi unakata huku kushoto, ukifanya hivi tunakata kulia, hii ukifanya inapiga indicator ya huku, hii ukifanya. Hayo ni nini? Maarifa. Ufahamu gari ila hapo, weka funguo, washa, twende. Kwa hiyo ufahamu huwa unahusisha vitendo. Kwa hiyo ninamsikiliza mtu na kumfuata mtu ambaye anafanya vitu kwa vitendo. Siwezi kuwa nawaambia akina Mary hapa, omba wakati mimi siombi, funga wakati mimi sifunge, toa sadaka wakati mimi sitoi sadaka, andika notes wakati mimi mwenyewe siandiki notes, wahi ibadani wakati mimi siwahi ibadani, kashuhudie mtaani wakati mimi siendi kushuhudia mtaani. So you teach people. Unaachilia ufahamu kwa watu wakati unafanya nao kwa vitendo yale maarifa unayajua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wachungaji wengi ni rahisi sana kukwambia unaweza ukaomba masaa mawili, lakini wao hawaombagi masaa mawili. Kiwango cha chini kabisa cha kuomba ni lisali moja, lakini sisi hatuombagi lisali moja. Tunaomba dakika 15 20, ulimi uko hapo nje, unahema. Haya, uliwaambia watu lisali moja, tukuone. Unaweza ukaandaa ujumbe kwa maandiko, kaa mbele za Bwana masaa matatu unaandaa. Haya, tukuone. Ufahamu. Kwa hiyo unamsikiliza mtu mwenye ufahamu. Yaani naona huyu mtu ni very practical. Anafanya vitu kwa vitendo vinaonekana. Akisema mimi ni mtu wa imani, unaiona imani. Anakuambia tunajenga na hana hela, alafu unaona jengo limetokea. Unasema this is a man. This is a man. Bwana asifiwe sana. Anakuambia mwaka huu tutafunga ndoa, alafu ukiangalia mtu hata mtu wa kunioa hayupo. Alafu unashangaa tukifika katikati ya mwaka katangaza harusi. Mwezi wa 9 katangaza harusi. Mwezi Disemba katangaza harusi. Unasema Alafu wengine ukiangalia wako hapa hapa. Wakaka ambao walikuwa hawana mpango wa kuoa wanaoa. Mabinti ambao walikuwa hawana mpango wa kuolewa, unaona kana kwamba pastor nimepata mtu ananioa. Yaani unashangaa vitu practical vinaonekana. You follow that man. You follow that man. Na sio vitu feki kama ambavyo tunaviona siku hizi watu wengi wanafanya, wanatengeneza miujiza ya kifeki, wanatengeneza shuhuda za. Tunataka vitu halisi. Nataka kuona mtu ambaye nikikaa naye, unaona Yesu Kristo anawaambia yajazeni haya mabalasi maji. Alafu dakika chache zijazo anawaambia gaweni. Anatembea juu ya maji. Petro anamwambia kama ni wewe niambie ni. Alafu anasema neno njoo. Ile neno linatengeneza barabara. Sikiza, maji hayakuwahi kuacha kuzamisha, yalikuwepo tu. Kilichokuwa kinamsababisha Petro atembee juu ya yale maji ni ile sauti. Na nimekwambia sauti ni neno la Mungu. Mungu ni nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo neno la Mungu lilimfanya Petro atembee juu ya maji. Bwana asifiwe sana. Shida ya Petro kuzama si kwa sababu neno alikuwepo, sauti haikuwepo. Sauti ilikuwepo, neno lilikuwepo. Shida ni kwamba alianza kutoka nje ya sauti iliyomwambia njoo. Na ndio maana wewe unazama, kwa sababu shida yako ni kwamba unatoka nje ya neno lililokuambia njoo, nje ya neno lililokuita kwenye huduma, nje ya neno lililokuingiza kwenye wokovu, nje ya neno ambalo lilileta uponyaji katika maisha yako. The moment unatoka nje ya neno uliopewa la kibiashara, lazima uanze kuzama. Salama yako baki katika sauti, baki katika neno uliloambiwa. Wachungaji wa MTBC, unataka kuflow easier na kirahisi, baki katika maono niliyokutuma kwayo. Usiingize mengine. Ukiingiza mengine tu utaanza kuona mnafanya namna ya usiende huko, baki. Hizi njia tumezijaribu, tumezithibitisha na tuna uhakika wa kile tunachowaletea watu. We have tested. We have tested. And we know. Kwa hiyo unamsikiliza Na kumfuata mtu ambaye ana ufahamu. Sifa ya ngapi hiyo jamani? Ya tano. Sifa ya sita. Oh my Lord. Sifa ya sita, Yeremia sura ya 23 mstari wa 4. Mtu anayestahili kusikilizwa, mtu anayestahili kufuatwa. Namsikiliza mtu wa namna gani? Anasema hivi. Sifa ya sita, eh? Anasema hivi, nawe Yeremia 23 ule mstari wa 4 anasema hivi, 23 mstari wa 4 anasema hivi, nami nitaweka juu yako wachungaji watakaowalisha, watakao wa nini? Watakaowalisha. Kwa hiyo ninayemsikiliza ni mtu mwenye chakula. Yaani ana fresh, ana mana ya kila siku. Ana maana ya kila siku. Hawa wasaidizi wangu ukiwauliza, ujumbe huu ninaohubiri hapa leo, nimeanza kuhubiri Morogoro, nimehubiri Mbeya, nimehubiri Iringa, na sasa leo ninahubiri hapa kwenu hapa Dodoma. Lakini ni ujumbe ule ule, lakini kila siku ni mpya, maana tofauti. Waulize, muulize Msechu, ana edit hizi video kila siku. Ni fresh mana. Na nimefanya hivyo kwa sababu nilimsikia Mungu akiniambia safari yako hii unayoifanya ya nyanda za juu kusini na kati ya Tanzania, ujumbe ni mmoja tu. Ujumbe ni mmoja. Nenda kawaambie watu wangu ujumbe huu. Lakini kila nikifika katika mji ninajua kuna neno la pale mjini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ujumbe huu Mbeya nilizungumza nani unayemfuata? Ujumbe huu Dodoma nazungumza nani unayemsikiliza? Kuna tofauti ya kufuata na kusikiliza. Sasa sina muda wa kueleza leo tofauti ya kufuata na kusikiliza. Oh, haleluya. Sababu unaweza ukanisikiliza lakini usinifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na sijui kwa nini Mungu analeta kwenu hapa Dodoma habari za kusikiliza. Inawezekana mnasikiliza sana. Ha? Mnasikiliza vitu vingi sana. Sasa Mungu anataka kwanza you hear right, usikie kwa usahihi kwanza, alafu ndio uanze kufuata. Na kuna watu wanasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15, anasema ingawa mnao walimu wengi, lakini mnao mababa wachache. Kwa hiyo katika zama za leo wengi tunasikia kwenye internet. Yani sasa hivi ukiambiwa fundisha upendo, ukienda kwenye internet unapata tu mahubiri ya upendo mlima. Kwa hiyo unaweza ukachukua lolote ukaja kufundisha. Ndio Mungu anasema kwa watu hao. Yeremia 23 mstari wa 23 anasema hivi, kama watu hawa wangekaa katika baraza ya Mungu, ndipo wangetoka na kitu cha kuwasikizisha watu wangu. Kwa hiyo wachungaji wanatakiwa kukaa katika baraza ya Mungu. Ukiingia katika mji, ukiingia mahali, ukiingia katika kanisa, unaweza kuwa umepewa neno hilo hilo la Moshi na umepewa neno hilo la Dodoma, lakini ukifika lazima upige magoti mwambie Mungu, Dodoma ni tofauti na Moshi. Mungu nisemeshe neno la hapa, maana mahitaji ya Dodoma na Moshi ni tofauti. Kwa hiyo Mungu atakusemesha neno la saa kwa watu wake. Kwa hiyo anasema hivi, nami nitawapa mtu. Mtu unayemsikiliza ni anayeweza kukulisha. Na wamama wanajua kulisha. Nikizungumza kulisha unanielewa. Katoto kakiwa kachanga huwa unaanza hata kukafundisha kupanua mdomo na kuingiza nyonyo yako pale. Alafu kakiwa kanaitema unairudisha. Alafu unakakalisha vizuri, alafu unakashika wakati mwingine midomo kaanza kujua kunyonya. Yaani unakafanya hivi, ukikabonyeza hapa, kakifanya kanaona ndio anakuja, kameshika. Ndio imetoka hiyo. Oh, haleluya. Kwa hiyo kameshajua, kamefundishwa mpaka kunyonya. Kamefundishwa kunyonya. Mtoto akishiba unamcheulisha.
Yes.
Maana asipocheua atavimbewa, tumbo litajaa gesi, atakusumbua, ataanza kulia. Kwa hiyo ukimaliza kumnyonyesha unamweka begani, unampiga piga mgongoni, na unajua namna ya kusugua hapo mgongoni mpaka hewa inatoka. Hewa ikitoka mtoto anakaa vizuri na anaweza akalala. Mtoto anaweza akawa ameshiba na asilale, akawa analia kila wakati. Kwa nini? Hujamcheulisha.
Ndio.
Kwa hiyo unajua, na sasa hiyo ndio kulisha. Hiyo ndio kulisha. Na unajua chakula sahihi cha kulisha.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Hapa ningekuja nikasema njia 7 za kufanikiwa kifedha. Inawezekana nyinyi hamjafika hapo mahali njia 7 za kufanikiwa nini kifedha. Ninyi mnahitaji haya, nani unayemsikiliza? Kwa hiyo unajua chakula gani nimlishe nani, wakati gani. Na ndio maana wachungaji ni muhimu sana kuwa na syllabus ambayo mnataka kuwafundisha watu wenu kila wakati. Ni muhimu sana kumwomba Mungu awape syllabus ya kuwafundisha watu wenu kila wakati. Geoffrey, ni muhimu sana Mungu akupe maneno. Sio leo unabandua hili, kesho unabandua hili, kesho watoto utavimbewa.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo baba, mtu ninayemsikiliza ni mtu ambaye anaweza akanilisha. Mchungaji, huna chakula cha kuwalisha watu hao, wewe ustahili kuwa mchungaji. Kwa hiyo lazima uwe na kitu ambacho unaweza ukalisha. Hebu mwambie jirani yako, mchungaji wangu, mtu ninayemsikiliza ni mtu ambaye anaweza akanilisha. Tuko sawa? Wapendwa, mko pamoja na mimi eh? Mwambie jirani yako usiondoke. Bwana asifiwe sana. Usiondoke katika somo hili. Haleluya. Sifa ya saba. Ya ngapi hiyo? Ya saba ya mtu ninayemfuata. Iko katika mstari huu. Anasema, nami nitaweka juu yako wachungaji watakaokulisha, wala hawataona hofu tena. Yaani mtu ambaye nataka kumsikiliza ni yule mtu ambaye hanionei hofu. Huyu nikimwambia hivi atahama. Huyu nikimsemesha hapa atasikia. Yaani baba yangu lazima awe na courage ya kuniambia. Nikizingua nimekosea, ananiambia, anakwambia mwanangu leo umezingua. Na ukiendelea hivi nitakuzingua. Oh haleluya. Yaani anakwambia, oh haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwanangu tutazinguana, ukiendelea hivi nakuzingua. Kwa hiyo usianze kunizingua. Yaani ni baba ambaye anakwambia bila hofu. Ukiona umekaa kwa mtu ambaye akitaka kuanza kulileta neno kwako anaanza kulipakapaka mafuta, analipakapaka sukari na nini, unaanza kujua huyu ameanza kuniogopa. Taanza kutafuta mahali pengine pa kwenda. Inawezekana asiwe na courage ya kukwambia. Unakuja unaniambia, baba nashukuru, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Oh haleluya. Jamani, funguo za gari hizi hapa. Mungu amenitendea. Haya, mkimaliza hapo wengine wanashangilia, haleluya. Wengine wanasema miujiza imeanza kutokea kanisani. Sawa. Pastor ukimaliza anakuuliza, hebu niambie, ulifanya biashara gani ambayo ilikupa hela ya kununua gari? Maana wengine wanawezekana umeongwa. Okay, hiyo biashara uliyofanya fungu lako la 10 lilikuwa kiasi gani na ulilitoa wapi? Bwana asifiwe. Wakati ule umeniletea sadaka ya shilingi milioni 1, milioni 2 na ila, alafu nakuuliza mbona maisha yako hayajanyoka? Huyo mke unayekaa naye mbona ni mke wa mtu? Yule kijana anakuletea hapa na bodaboda ambaye unakuletea, mbona simuelewi? Amtendea mchungaji ndio kanipa hii hela nilete sadaka. Wewe sio hivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati nilikuwa nataka ngoja nisiseme tu. Haleluya. Mambo mengine sio ya kusema. Mambo mengine sio ya kusema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sio kila sadaka tunapokea mikononi mwa watu. Nilisema jana, yule nabii alipohubiri vizuri, ameleta neno la Mungu, amefanya kila kitu, yule mfalme akasema, nikupeleke nyumbani, nikupe chakula, nikulishe, nikupe hata nusu ya ufalme wangu. Akasema siingii na wala sili. Sio kila wakati unapokea sadaka. Watoto wako lazima uulize maswali magumu. Hivi wewe Geoffrey, ninavyokuona kila siku, mke wako anakuja amebeba mtoto, amebeba na begi, na wewe uko mbele na kitambi chako tu hivi unatembea. Hebu niambie, hii tabia umejifunza wapi na namna gani unaishi hivi na mke wako? Mbona mke wako siku hizi sioni akifurahia? Yaani lazima nikuulize maswali magumu. Unafanya majukumu yako vizuri nyumbani? Nataka nikusikie. Lazima nikuulize maswali magumu. Alo, mbona nasikia hapa administrator, nasikia taarifa kule mtaani kwako unakokaa ambazo sizielewi. Alafu wewe ni mwimba sifa hapa kanisani. Nataka nisikie maneno magumu na unipe majibu, sikuogopi. Na wapendwa wangu nisikilizeni, tafuta mtu ambaye ana courage ya kukwambia. Ninyi mnaonisikiliza, kuna watu mnanisikiliza sasa hivi, yaani unasema mchungaji wangu ni mtu mzuri sana, ni kwa sababu unamudu. Oh, hallelujah! Usikae chini ya mtu ambaye unamudu, kaa chini ya mtu anayekumudu. Yeye anakumudu. Yaani wakati umepaki V8 yako pale nje, anasema mwanangu, unaendesha V8, fungu la 10 ni zuri, lakini hizi njia zako hazijanyoka. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye mtu unakaa kwake. Huyo ndiyo sauti unaisikiliza. Huyo ndiye baba unayemfuata. Baba ambaye ukizingua anakuita anakuambia, mwanangu umezingua. Wakati nakuza watoto wangu niliwaambia kule Mbeya, sijui Mbeya, sijui Iringa, mifano mingine inajirudia tu. Nikawaambia mimi nikiwa watoto wangu mpaka leo, binti yangu wa kwanza ni miaka 20.
Watoto wangu wengine wadogo, wale ambao naweza nikawaadhibu sasa hivi, hata huyo binti yangu sasa hivi siwezi kumpiga, amekuwa dada mtu mzima, siwezi kumpiga, lakini nampiga kwa maneno. Na nikimaliza kumpiga kwa maneno lazima aseme asante baba, alafu asinununie. Wale wadogo ambao naweza nikawachapa fimbo, tulikuwa tunaingizana ndani kule, tunaambiana na kupiga kwa sababu ya 1 2 3 4, alafu nikikumpiga namwambia lia sasa, analia ii, akimaliza kulia namwambia haya nyamaza, futa machozi, anafuta machozi. Alafu namwambia sema asante baba, anasema asante baba. Alafu una sababu ya kuninunia, ukininunia napiga tena mpaka utakapoanza kunichekea na kunifurahia. Yaani maisha yako hivyo. Alafu tukimaliza tunaongea, huwezi ukaniziria. Yaani ndio we are friends like that. Tunaadhibiana, unahitaji baba wa jinsi hiyo wa kiroho. Unahitaji mtu mwenye sauti ya jinsi hiyo. Nakwambia mwanangu, nakuona unahubiri sana injili mitaani, lakini hizi F unazipata shuleni hizi. Hizi sizielewi. Ni vizuri unachokifanya kuhubiri mitaani, lakini kasome pia. Tunataka GPA ya 4, tunataka GPA ya 5 hapa. Oh, haleluya. Nataka hizo, unaimba praise vizuri ndio. Pastor, waulize maswali magumu washirika wako. Hao wahudumu wana praise tulionao, tuwaulize maswali magumu. Wewe dada, tukimaliza praise kuna yule kaka anakujiaga na bodaboda, ni nani? Maswali magumu. Kwa hiyo mtu ninayemsikiliza ni mtu asiyenionea hofu. Na mchungaji ukiwa ni mtu ambaye huwaonei hofu washirika wako, unaongea kwa uhuru sana. Washirika wangu mimi MTBC Moshi wanajua naongeaga kwa uhuru sana. Yaani simuogopi mtu. Haleluya. Yaani sitishi, unitishi, unibabaishi, kwanza sikukuita, ulikuja mwenyewe. Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani mtu anapokuja aje hivyo umwambie mimi ni mchungaji wako na ni kama vile Debora leo akipata mwanamume mrembo wa kumuoa. Yaani siwezi kwanza kumuonea mimi wivu Debora. Namuonea wivu kwani nitamuoa? Kwa hiyo nikimwambia huyo kaka mzinguaji, sina maana kwamba namchukia yule kaka, ila nataka upate kitu kizuri. Mtu ambaye ukimleta na mimi nakupigia makofi na kwambia yes. Na hata nikiona hujaniletea nitakuuliza. Ikifika miaka 20, 25, hapo tunaelekea 30, nakwambia mwanangu vipi, uko sawa? Niombee nini ili jamaa aje? Lakini miaka 15, 16 nikikuona naye nakutandika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niliwaambia watoto wangu mimi siwezi kukupa simu mpaka ufike form 4. Kwa hiyo unajua hujafika form 4 siwezi kukupa simu. Ukitaka kuangalia kitu nitakwambia aya, angalia hiki hapa, hii ni simu yangu, tumia hii, angalia. Aya, unataka kumpigia nani? Mjomba, mpigie. Rudisha simu yangu. Ukifika form 4 nakupa ya kwako. Ila miezi 3 mpaka 6 na ikiwezekana mwaka wa kwanza lazima simu nitaikwapua sana wakati wote na nitapekua. Oh, haleluya. Nafika tu nyumbani nakwambia leo leta simu. Toa password. Bwana asifiwe. Toa password. Alafu mimi napita, yani katika siku usiyoijua na saa usiyoidhani, naipekua mpaka upate nidhamu ya kutumia simu. Alafu ukifika simu sasa nakwambia sasa tumie. Wala sitakwambia sasa tumie. Automatically utaona sipekui tena. Ni kawaida ya baba ambaye hakuonei hofu. Mtu mwenye sauti ni yule ambaye unamsikiliza, ni mtu ambaye haoni hofu kufuatilia maisha yako. Anajua unapokaa, anajua kazi unayoifanya, anakuambia hili duka umeweka na pombe, toa. Oh, mchungaji, sasa sadaka nitapata? Nikwambia toa. Toa sigara kwenye hili duka. Ili ndio tuombe. Pastor, naomba uje uniombee biashara yangu. Anakuja pale anakuta masigara na mapombe, anasema siombi. Siku ukipata nidhamu ya kumheshimu Mungu kwenye biashara yako, ukatoa hizi sigara na hizi pombe, nitakuja kuomba. Na anakupenda, sio anakuchukia. Lakini leo tuna washirika hata ambao hatujui wanafanya kazi gani. Halafu tunaogopa kuwaambia. Mpaka siku tutakapoona mameneja wanatembea katika namna ambayo hatuielewi, tunasema haleluya, sawa tu, sawa tu. Yaani huku ndani unaumia, lakini ulikuwa unajua kabisa njia zake hazimpendezi Mungu, na ulikuwa na nafasi ya kumsaidia na kumtengeneza, na hukuitumia hiyo nafasi. Bwana asifiwe sana. Waite watoto wako waambie maneno magumu. Waambie dada, wewe ni mrembo na kila mwanamume atakutaka.
We kaka ni handsome na kila dada atakutaka. Kwa hiyo jitunze, usiogope kuambia maneno magumu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchungaji ni yule ambaye haoni hofu katika maisha. Namfuata mtu ambaye hanionei hofu. Anasema nami nitaweka juu yako wachungaji watakaowalisha kwanza, lakini hawataona hofu tena wala kufadhaika. Kwa hiyo hata kuonea hofu na wala hatafadhaika. Na ukiwa chini ya mtu huyu, anasema hawatapotea hata mmoja wao. Ukikaa chini ya mtu afu ukaona unapotea, hapo sio mahali sahihi. Kaa na kumsikiliza mtu ambaye hakupotezi. Bwana asifiwe. Ukiona dada mchungaji wako anaanza kukupigia simu anasema unikute guest fulani na tufanye vitu vingi, huyo sio, anakupoteza. Na leo kuna watoto wa kanisani wanaimba yawe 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 yawe, wanacheza na kuimba na kudansi na kufanya kila kitu, afu baadaye wanatumia message na dadi dadi dadi. Hizi mambo za dadi dadi dadi, hizi dadi dadi dadi, umevaa nguo gani ya ndani, ila rangi gani, imekaje kaje, nipigie picha nione. We kama nasema namsikiliza huyu my daddy my daddy my daddy daddy, wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namfuata mtu ambaye nikikaa chini yake. Sifa ngapi hiyo? Ya 8, sitapotea. Sifa ya mwisho, sifa ya mwisho kwa leo, kwa sababu ya muda. Haleluya. Sifa ya mwisho kwa leo, Wa Efeso sura ya 4 na mstari wa 11. Jamani, zimezungumza sifa 9 eh? Yaani tuna hivyo tu na tunamaliza 9, si ndio eh? Waefeso sura ya 4 na mstari wa 11 anasema hivi, namsikiliza mtu gani na ninamfuata mtu gani? Anasema hivi. Anasema hivi, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Kwa hiyo watu ambao tunawafuata na kuwasikiliza ni watu wenye karama hizi. Sawa? Lakini amewapa sifa hawa watu wenye karama hizi. Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Mtu ninayemsikiliza ni yule anayenipatia vitu vinavyonikamilisha. Naomba niseme maneno magumu kidogo hapa. Tuko ndani ya Kristo na hata tumeokoka, lakini bado tuna madhaifu mengi ambayo tunayapitia. Mtu ninayemfuata ni yule mtu ambaye ananikamilisha. Anaweza yeye akawa bado ana udhaifu, asiuhalalishe udhaifu wake kuwa kwamba ni sawa. Ataniambia huyu ni ng'ombe na huyu ni mbuzi. Hata kama yeye anafanya huyo mbuzi, lakini anakwambia huyu ni nani? Ng'ombe unayetakiwa kumfuata ni huyu. Ananikamilisha. Sio kwa kuwa yeye analewa anaanza kutafuta maandiko ya kuhalalisha ulevi wake. Sio kwa sababu yeye anafanya uasherati anaanza kutafuta maandiko ya kuhalalisha uasherati wake. Namfuata mtu ambaye ananikamilisha, ananifanya kuwa beta, ananifanya kuwa bora leo kuliko jana. Yaani nikikaa na Dennis baada ya miezi 3, miezi 6, hali yangu inapaswa kuwa bora kuliko alivyonikuta. Nikiona naenda chini, huyo sio mchungaji ambaye anapaswa kumfuata. Na watu mko hapa na mnanisikiliza, mchungaji wenu na viongozi wenu mnabidi kuwapima katika sifa hizi 9 nilizowapatia. Na najua kuna wengine wengi mnanifuata hapa. Wengine kwa kuwa mchungaji wako alikuwa anakuhofia na anahofia utamkimbia na utaondoka na fungu la 10, amekupa cheo. Kwa hiyo anaogopa usiondoke, kwa hiyo amekupa cheo. Usikae mahali na kumsikiliza mtu kwa sababu amekupa cheo. Kaa mahali na kumsikiliza mtu ambaye anaweza akakuuliza maswali magumu, anaweza akakulisha maarifa na ufahamu, anaweza akaongoza kwa mfano katika maisha yako. Yeye huyo mtu anamfuata Kristo. Huyu mtu hana hofu, hana mashaka, hana tashwishi kwa ajili yako. Ukweli atakwambia na bado mtabaki marafiki kwa sababu anakupenda sana. Oh, haleluya. Baba yangu lazima awe mkali. Akiniona ninazingua, anizingue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema hata kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo ananijenga, ananijenga. Sifa ya mwisho ya 10 ambayo imekuja hapa haraka tu niseme, alafu tumalize ibada ya leo. Mchungaji ninayemfuata ni mchungaji, ni mtu yule ambaye atanitoa katika njia panda ya maisha yangu na atainua huduma ya Mungu toka ndani yangu. Ukiona unakaa chini ya mtu ambaye wewe umefika tishio kuwa kwake, anaogopa kukupa madhabahu uhubiri, anaogopa kukuinua kwamba utamzidi, anaogopa sijui kufanya hiki na kile juu yako, hapo sio mahali, na huyo sio mtu sahihi wa kumsikiliza na kumfuata. Mtu sahihi ni yule anajua, oh, rafiki yangu, wewe una huduma kubwa sana, ninakulea na saa yako ikifika nitakutuma kwenda kwenye huduma. Na saa ikifika sana nakwambia endelea kukaa, endelea tu kubaki, endelea kukaa kwa sababu naona tuko wachache. Endelea, anakwambia mwanangu, saa imefika, ondoka. Ondoka, twende, twende. Wapi unataka kwenda? Tuombe. Tunaomba pamoja. Anakupeleka, anakutuma, anakusaidia, anakusimamisha. Mguu wako ukiwa unateleza, anakuvuta, anakusimamisha mpaka utakapoweza kusimama. Umekaa katika mstari, anasema sasa mwanangu, songa mbele kutokea hapo. Ukiona unakaa na mtu anaua karama yako, anaua kipawa chako, na wewe ni tishio kwake, huyo sio mtu unayetakiwa kumsikiliza, huyo sio mtu ambaye unatakiwa kumfuata. Lazima awe ni mtu ambaye ana groom, anajenga kipawa chako, anakuinua na kukuleta mahali Mungu anataka upate kuinuka. Amina. Watu wa Dodoma mmebarikiwa. Ninawaombea neema ya Mungu, ninawaombea baraka ya Mungu aliye hai, ninawaombea maongezeko, ninawaombea mazidisho, ninawapeleka katika hatua nyingine kubwa sana. Wakati mnapoingia katika mabadiliko ambayo mnaingia sasa hivi, mabadiliko ya kiuongozi, mabadiliko ya kichungaji, Mungu awasaidie kukopa na wachungaji ambao wanakuja juu yenu. Mungu awasaidie kuwapenda hawa ambao Bwana anawaleta kwenu. Mungu awape neema, Mungu aachilie neema yake. Bwana awalinde. Natangaza maongezeko, natangaza mazidisho, natangaza upanuzi wa huduma na kanisa hili katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amen. Mungu awabariki sana.